Kama haya ujue mimi City toka nilivyotoa shere sisikilize nafanya magoma makali bro, lakini anaishi hapa. Akisikia na ngoma kali likimtumia tu anaenda kuminya kwa babu yake. Ah, huyu asiende huyu, huyu asiende huyu. Anasahau. Mimi namsupport Dulla na makinda ndege kwenye mdomo.
Ana kitu.
Ana kitu mwanangu, tunapambana, tuna aso. Mimi nilikuwa bodaboda sasa na kwa DCI story hata yeye mwenyewe ukimuuliza atakwambia. Mimi nilikuwa bodaboda, tunaenda kuimba baa, sijui unanielewa bro.
Yeah.
Tukienda baa kuimba, Dulla analipwa shilingi 25,000. Katika hiyo 25,000 mimi pikipiki na daiwa hesabu ya watu, si unanielewa? Doni kiwango atakiwa patela DJ, yeye anatakiwa patela. Hapo tunagawa vipi hesabu ya watu, tunagawa vipi hela na wao wakala, tunagawa vipi nguo za kuvaa, tunagawa vipi? Yaani mimi nilikuwa napambana nikiendesha bodaboda nikinunua t-shirt mpya kwenye show namvulia Dulla avae. Wewe unaamini hilo?
Bwana noma.
Siimbi wewe ibaki naendesha bodaboda ndio nilikuwa meneja kama meneja wa Dulla. Nikienda sehemu kwenye show ya Dulla mimi navua t-shirt nampa Dulla avae na
Bana, leo ni nzuri katika maskani ambayo nilikaa na Baga, niko na Man Chebe hapa, mzee wa sherehe, bonge moja la ngoma ambao huko ikipigwaga huko mitaani kwetu watu sherehe itakuwaje?
Ya, unyama kaka.
Tumeimba sana mu.
Sana brother.
Singeli quality.
Eh, afu singeli tofauti sana.
Kwani hatuna tuzo hadi leo?
Ah, ndio hivyo bwana, wao wanaloga, sisi kuloga ganga hatujawajua bado kama
Sifa ya kuloga nayo Dulla Makabila. Unaamini Dulla Makabila ashapita na upepo wako akakuloga sana?
Ta hilo sikatai. Kwa sababu gani unajua nakwambia sikatai?
Really?
Mimi katika wasanii wa Singeli ambao watu wangu wa karibu sana Dulla Makabila ndo mwanangu kuliko msanii yoyote wa Singeli. Way back ukisikiliza nyimbo za Dulla Makabila ama kwenye HUJAULAMBA utasikia Man Chebe, sijui kwenye Sitaki Kuoa. Yaani kila nyimbo ya Dulla ya zamani kipindi anaanza utasikia Man Chebe. Ni mwanangu sana, nilikuwa nalala naye geto moja, sasa mtu ataacha kuchukua hata nyuzi ya boxer yako ya nguo kwenda kuloga.
Ashafanya hivyo eh?
Sana, nishaenda sehemu nyingi sana naambiwa mwanao ndo kafanya hivi. Na hapo sijae kumface kumwambia.
Kafanya hivi. Oh yeah.
Eh, sana mtu mbaya yule.
Niambie uandishi wa Dulla Makabila this time na uandishi wa miaka kadhaa nyuma kwenye HUJAULAMBA maybe kabila gani na nini, unaonaje na sasa hivi upi ni uandishi mzuri?
Wewe unaona kipindi Dulla anaanza kwenye ile sijui kabila gani tabia yake kwenye HUJAULAMBA huku nimegaili kufa, tofauti na unavyomsikia sasa hivi. Ndio maana hata nyimbo zake haziendi hivyo, siwezi kumzungumzia vibaya sana. Lakini anaandika kawaida sana sasa hivi. Sana sana, yani sana sana. Kiuandishi anaimba kawaida sana.
Anamwandikia sasa hivi kama afahamu hivi.
Ah, naona kama haelewi nini kinatakiwa kifanyike.
Dulla ni wewe umekaa naye, ni mkali sana kwenye kuandika?
Kuandika sio sana. Sio mkali sana, kawaida tu.
Ulikuwa unamsaidia sana?
Si mwanangu namsupport. Si nishakwambia way back alikuwa mwanangu ila sasa hivi sio mwanangu. Yeah.
Nyimbo ngapi umemsaidia kuandika way back?
Nyingi tu. Hadi nakumbuka nyimbo ya mwisho ana vipande kaimba vya kwangu kwenye Nimegaili Kufa ile. Vingi tu.
Vingi.
Nyimbo nyingi za Dulla nilikuwa namsupport.
Yeah.
Hata yeye mwenyewe akaye aseme labda akatae tu kinafiki. Lakini nina mchango mkubwa sana katika msanii wake.
Yeah.
Katika mziki wake yani. Naweza nikasema kama kaka kwenye mziki wake, lakini ndio hivyo, si unajua tena mwenye bahati ana bahati, afu kwa una bahati unabakia kuwepo nyuma. Ndio kama hivyo unavyoona sasa tunasugua tu. Wao wajanja shachukua nyuzi za boxer zetu tena washatutengenezea mazingira ya kila ukifanya aliendi la kwake linaenda la kawaida. Sisi tunaachia magoma. Nimeachia nyimbo jana inaitwa Sagodi nipe mpenzi mwingine, ukisikiliza afu sikiliza na nyimbo ya Dulla Makabila mpya utaniambia mimi naye nani kaimba.
Yeah. Tuzo.
Sikiliza, si hatuimbi watu, sisi tunaimba mziki kweli. Hata mtu ukimsikiza unasema kabisa ah, huyu kaimba. Yeah, si hatuna kama zile wao sio wanafanya remix, nyimbo ishaenda anarudia tena nyimbo, atafuta watu arudie. Sisi tunatoa chuma chuma chuma, huwezi kusikia remix.
Hapo remix unazungumzia alofanya remix amerudia tena.
Ushajua, usinipambanishe na watu, wewe ushaelewa.
Meja.
Nyimbo ishaenda, fanya nyimbo nyingine. Watanzania wanataka wasikie kitu kipya sasa hizi. Haina maana utamchukua nani na nani uimbe nawe imbe matusi kwenye nyimbo. Fanya kitu kizuri, watu wanataka kitu kizuri.
Meja iko BASATA sasa hivi haya.
Lazima apelekwe, sio basi hata kituoni aende akalale, kwa sababu mziki alofanya wa kawaida sana. Yaani kaimba matusi. Imba, unajua sisi ni vioo vya jamii, sio tupo kwa sababu ya kuelimisha Watanzania. Kuna watoto wanatusikiliza, kuna watu wazima, kuna mama zetu. Okay, ile nyimbo mistari ya Chidi Benz unaweza kukaa na baba yako kasikiliza zile verse zake azoimba.
Ah, mwana BASATA wamesema hata tusizungumze kuhusiana na hii.
Yani sawa ndio uasilia ule tusemee. Sasa hizi unaweza kukaa na mzazi wako kasikiliza ile nyimbo ya Meja Kunta na Chidi Benz sijui na Mabantu, unasikiliza verse azoimba Meja, wewe unaelewa yani sawa Meja kaimba vile karudia verse yake Hasani, sawa tujakataa. Huku alipoimba Chidi Benz huku matusi. Sasa matusi ya nini kwenye nyimbo? Ikiwa sisi ni kioo cha jamii, kuna watu wanakaa wanatusikiliza sisi, wanatutazama sisi kwa vitu ambavyo tunavyovifanya. Sasa wewe unafanya nini? Unaimbaje matusi kwenye nyimbo?
Ungekuwa wewe ni afisa habari au mtu yoyote pale BASATA, ungepewa Nafasi ya kuweza kutoa hukumu, nadhani hukumu yako ingechukua dakika ngapi au muda gani kuwahukumu wale jamaa?
Mimi sina muda, natia wote ndani jela miezi 6, wakitoka nafungia miziki yao miaka 2 3 wasiimbe tena. Kwa sababu wa nini? Kwa nini waimbe matusi? Wao wapo kwa sababu kuelimisha jamii, kuelimisha Tanzania. Sasa unapaswa kuelimisha Tanzania tena wewe mwenyewe unapotosha Tanzania. Sasa hapo umefanya natia ndani wote. Wote, yani mimi hata ningekuwa sasa hivi hapa.
Yeah.
Yani kama ndio ningekuwa sijui. Kwanza ningekuwa producer nyimbo yenyewe nishafuta. Mimi ningekuwa Doni Kiwango si producer. Futa na futa wale wenyewe natia ndani wote wameimba nini sasa? Si bora yani umeona ile hela promotion ambayo alofanya yule Meja si kwenye ile nyimbo yake kufanya video nini zile kutengeneza content yake ikawa kubwa, angefanya nyimbo nyingine nzuri, angemtafuta msanii mwingine angefanya naye, alafu angetia hela yake pale, lakini sio kutia hela kwenye nyimbo ambayo ishaenda afu ishataga yake iko wapi? Unaisikia mtani?
Ngumu.
Unaisikia? Si wameachia?
Upupu ule.
Sisi tumeachia Sagodi mtaani ipo huko. Naiti mimi anaiti J Combat na Baddest wao nawasikia mtaani. Mtaa kuna vitu anataka. Sio unafanya imadi umefanya kwa sababu wewe tayari ushatoka sehemu moja umeenda sehemu nyingine kisa ndo umefanya basi utahisi watu wanapokea. Watu hawana mambo yao sasa hivi, watu wanataka vitu vizuri. Yeah, iko hivyo.
Sema una hasira sana na Dulla kwa kuchukua nyuzi za boxer yako.
Ah, yule jau yule. Yaani kanifelisha sana. Alafu sasa muone sasa mwana namna ile ujue tayari yeye ndo kanitengenezea mazingira kama haya ujue mimi City toka nilivyotoa shere sisikilize nafanya magoma makali bro. Lakini anaishia hapa. Akisikia na ngoma kali likimtumia tu anaenda kuminya kwa babu yake. Ah, huyu asiende huyu, huyu asiende huyu. Anasahau. Mimi namsupport Dulla na makinda ndege kwenye mdomo.
Ana kitu.
Ana kitu mwanangu, tunapambana, tuna haso. Mimi nilikuwa bodaboda sasa na kwa DCI story hata yeye mwenyewe ukimuuliza atakwambia. Mimi nilikuwa bodaboda, tunaenda kuimba baa, sijui unanielewa bro.
Yeah.
Tukienda baa kuimba, Dulla analipwa shilingi 25,000. Katika hiyo 25,000 mimi pikipiki na dai hesabu ya watu. Si unanielewa? Doni Kiwango atakiwa patela DJ, yeye anatakiwa patela. Hapo tunagawa vipi hesabu ya watu, tunagawa vipi hela na wao wakala, tunagawa vipi nguo za kuvaa, tunagawa vipi? Yaani mimi nilikuwa napambana nikiendesha bodaboda nikinunua t-shirt mpya kwenye show namvulia Dulla avae. Wewe unaamini hilo?
Bwana noma.
Siimbi wewe ibaki naendesha bodaboda ndio nilikuwa manager kama manager wa Dulla. Nikienda sehemu kwenye show ya Dulla mimi navua t-shirt nampa Dulla avae anapanda stejini.
Ana kumbukumbu kabisa.
Sasa nakumbuka wapi? Kila mtu ana maisha yake sasa hivi, ana familia yake, mimi na familia yangu, kila mtu anapambana kivyake. Sema ndio hivyo, binadamu tumeumbiwa ile kujisahau, anasahau, yani anajisahau.
Anajisahau.
Hata saizi hapa nimpige simu, simu yangu haiwezi akota. Akiokota utasikia, "Oya msanii vipi msanii?" Ah.
Hem tumpigie simu.
Mpigie.
Hem tumpigie.
Leta simu yangu hapo nimpigie.
Hem tumpigie Dulla bwana, tuone.
Kauli akipokea simu yangu kauli yake atakaongea hivyo hivyo. Msanii, msanii. Oya msanii, yani hamna cha maana. Anasahau ile da mwanangu alishani support, kashapokonywa mpaka bodaboda kwa sababu yangu. Mimi nilichukua pikipiki ya mkataba enzio mwanangu. Naendesha bodaboda.
Like, unamwadisiaga lakini
Kwani hajui anajua. Nishapokonywa mpaka pikipiki yangu kisa yeye. Da, oya mwanangu, nimepokonywa jombo mwanangu, akanikataa katafuta bodaboda mwingine. Hivi unajua hilo? Oya. Hapatikani.
Hapatikani Dulla Makabila.
Angepatikana ungeona hapa.
Yuko busy au kakublock.
Hawezi kuniblock. Ai, siwezi jua lakini naweza kwa sababu juzi nilimpigia simu nitaka nimchekeche mdogo wangu kwa sababu ujue pale yenyewe anapata mazingira ya dusko kupitia. Si unajua sisi tushatumia sana nguvu zetu, mdogo wetu tushamvalisha sana nguo zetu. Bwana unga naona labda Sasa kwani uongo babu?
Dulla kavaa sana nguo zako wewe. Tuondoke na sherehe, mtu tuimbe sherehe kwa sababu tuna vingi vya kufanya kama ulivyoniambia. Hem, tuondoke na ukabidhi haya madude tuimbe zetu sherehe bana, Tanzania waweze kuelewa sasa hivi.
Eti kaupenda utamu wa vanila kauna gele luka unavyoweza tuna dap nalo shele basi twende shele shele shere tunaruka shere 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 tuna dap shere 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 losingeli kama mbele tunaluka tuna dap kula kula kodi kuwa vere mnyamwezi hands up washanizarau wakina Makabila na ndo maana haso zangu nyingi nina siraha kurabata velde shida weka kando tushazisaka pei leo tuna bando basi twende shele shere shere asante na sagodi si unipe mpenzi mwengine huyu wa sasa simuelewi nimeona tuachane tu.
Leo sherehe.
Mungu Baba si unipe bebe nyingine iya sasa sielewi nimeona tubwagane tu. Mungu nijalie mpenzi mwenye pesa pesa awe na miera mingi Mungu amzidi Bakhresa. Mungu nijalie mpenzi asija kanitesa na mimi nafurahie mapenzi siwaze kuteswa. A Mungu nijalie mpenzi asiwe na UTI mambo ya hospitali kwangu mimi awe bye bye au gari matembere bebe wangu asiwe akatai nijidai nifurahi niwe naye mai mai. Oya baba sagodi mombe Mungu akupe mpenzi mwingine kama mpenzi anakusumbua achana naye.
Ushakutana.